Sema tena kwa nguvu, huwezi kupata mpaka umeona. Mwambie tena, jifunze kuona kwenye uwepo wa Mungu. Mwambie tena, jifunze kuona kwenye uwepo wa Mungu. Naomba tukae. Wakati mwingine mtu anaweza kuja kanisani anaumwa, hajisikii vizuri, kuna mambo hayako sawa, amekuwa anapita kwenye wakati fulani, alafu anakuja kwenye nyumba ya Mungu, alafu Mungu anashuka. Wakati huo Mungu anashuka, anajua kwamba katikati yetu kuna shida, kuna watu wanamuhitaji. Anauteremsha msaada wake kupitia uwepo wake. Sasa kwa sababu ya mazoea, wakati mwingine mapokeo, mitazamo tofauti, mtu anamaliza ibada anarudi nyumbani, alafu anasema kichwa kinauma. Alikuja anaumwa, anarudi anaumwa. Wiki nzima hii nimechoka. Muulize swali, ulienda kanisani? Atakwambia ndio. Ulikuwepo kwenye uwepo wa Mungu wakati Mungu ameteremka? Ndio. Una uhakika? Ndio. Unagundua kama alikuwepo basi hakuwepo. Amina. Kama alikuwepo basi hakuwepo. Kama alikuwepo basi hakuona kilichotokea. Lakini mimi naamini hata iweje, kwenye uwepo wa Mungu ndiko kuliko na majibu. Sema amen. Sema amen. Wangapi wanafuatilia teaching za Benny Hinn? Karibu asilimia kubwa, sio? Sio? Benny Hinn huduma yake watu wanapokea uponyaji kwa njia ya kuimba. Akifundisha, akihubiri ni dakika 10, 15, akizidi sana 30. Akileta watu, akileta shida zao, anachokifanya ni kuhakikisha anawaingiza kwenye worship. Na ukiingia tu kule kwenye uwepo wa Mungu wa kuabudu, na kuhakikishia hata kama ulikuwa nyuma kule kwenye fence, itakukamata tu. Bwana asifiwe sana. Itakushika tu, itakupata, itakukamata tu, kwa sababu ile ndo siri ya moyo wake, kwamba katika kuabudu ndiko kuna nguvu za Mungu. Haleluya. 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 Wanafunzi wakamwambia Yesu, kila siku unatuambia baba, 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 baba yangu, baba yangu, baba yangu, kazi nizitendazo ni zile baba anazozifanya, sifanyi jambo isipokuwa neno nimemwona baba akifanya. Wakamwambia, Bwana, tumechoka na stori zako, tunaomba utuonyeshe baba yako. Tuonyeshe baba yako, tunataka kumuona. Yesu akawashangaa, akamwambia mna shida. Yaani mpaka leo hamjamuona baba yangu? Na wahakikishia aliyeniona mimi amemuona Baba. Sema amen. Sema amen. Hebu mwambie jirani yako, mtu yoyote anayeniona mimi amemuona Baba. Ukitaka kumjua baba yangu mimi hapa. Haleluya. Injili ya Yohana 10 sura ya 5 mstari wa 17, Yohana sura ya 5 mstari wa 17, Yesu anasema, Baba yangu mimi anafanya kazi hata sasa. Baba yangu, sijui kama na wakwako anafanyaga kazi mpaka sasa. Anasema baba yangu mimi anatenda kazi hata sasa. Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Muulize jirani yako, na wakwako anafanya kazi mpaka leo? Alafu anamalizia hiyo message, huo mstari, anasema baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Kama baba yangu anatenda kazi, mimi kama mtoto nami nafanya kazi. Kama baba yangu anatoa pepo, na mimi natoa nini? Pepo. Tuko sawa? Kama baba yangu ana upako, mimi pia nina upako. Sema amina. Sema amina. Kuna mahali tuliwahi kufanya mkutano, namkumbuka sana Bishop Amon, sitaka nisahau ile neema. Tulikuwa tunaimba, akawa anaimba, kwa ndo mhubiri akabadilika kwenye kuhubiri akaanza kuimba. Unajua siku ile hakukuwa na mahubiri tena. Hakukuwa na mahubiri tena. Kwa sababu ile neema iliyoshuka siku ile, mapepo yalikuwa yanalipuka uwanjani kupitia kuimba. Nguvu za Mungu zilitembea. Unajua tulifika mahali kutoka pale ilibidi watu wao wanabebwa, wengine wanapakiwa kwenye malori, wanapokewa kwenye pickup, kwenye magari, unabebwa hivi kama mtu ameishiwa nguvu, yani hajielewi. Ibada ilitakiwa iishe saa 12, tulijikuta mpaka saa 4 usiku. Huyo ndo anaitwa baba yangu. Sijui kama na wakwako yuko hivyo. Baba yangu anatenda kazi hata nami ninatenda kazi. Nani ananielewa ninachomaanisha? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fundisho letu siku ya leo ya Pasaka, tunapoazimisha kufufuka kwake Yesu, nimelipa kichwa cha somo kinachosema moyo wa Baba. Moyo wa Baba. Ukisoma kwenye Injili ya Yohana, naomba yule mtu wangu anayeweza kutusaidia kusoma ili tuende mbio. Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya kwanza ule mstari wa 17, tuanzie pale kwa leo. Injili ya Yohana sura ile ya kwanza ule mstari wa 17.
Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 17.
Ndio.
Maandiko yanasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Aha. Rudia tena.
Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Ndio. Rudia tena, rudia tena baba.
Yohana 1:17.
Ndio.
Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Ndio. Amina. Bwana asifiwe. Naomba unisikilize vizuri sana. Biblia, neno la Mungu linasema dhambi ilipoingia duniani iliingia kupitia mtu mmoja, Adam. Hebu sema, dhambi iliingia duniani kupitia mtu mmoja, Adam. Kupitia Adam ndiye aliyetenda dhambi. Hata wewe haukuwepo. Na kwa sababu ndo baba yetu katika mwili, kupitia yeye anguko lake la kutenda dhambi, sisi wote tukajikuta tunazaliwa kwenye hilo. Na Biblia inasema kama dhambi iliingia kupitia mtu mmoja, Sasa wote tunatenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tuko sawa? Vivyo hivyo, vivyo hivyo, vivyo hivyo tunaokolewa kupitia mtu mmoja. Uzima unakuja kupitia mtu mmoja, kupitia Kristo Yesu mmoja tu tunaokolewa. Amina. Mauti iliingia kupitia mtu mmoja, na kupitia mtu mmoja huyo sisi wote tunakufa. Amina. Na kupitia mtu mmoja Kristo Yesu sisi wote tunapata nguvu ya kufufuliwa, kuhuishwa, kuishinda dhambi, kushinda mauti. Amina. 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 Biblia inasema tena uumbaji wote, uumbaji wote, Adamu alipoanguka, uumbaji nao ulianguka. Tuko sawa? Kila kilichoumbwa, kila kilichotengenezwa, Mungu alikiweka chini ya Adamu. Na ndio maana Mungu akasema, hebu tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Lengo la huyu mtu atawale na kumiliki. Ndio kazi aliyopewa, kutawala na kumiliki mtu. Na Biblia inasema Mungu alimtengeneza mtu, alimuumba mwanadamu wa kwanza, alimuumba mwanamume na mwanamke siku hiyo moja. Haleluya. Haleluya. Hebu sema mwanaume na mwanamke waliumbwa siku moja. Kuna uumbaji nafasi tatu. Nafasi ya kwanza, mwanaume na mwanamke waliumbwa siku moja, spiritual, kiroho. Namba mbili ni uumbaji ambao Mungu alikusanya mavumbi, akakusanya mavumbi akamtengeneza mtu kwa mavumbi. Uumbaji namba tatu, akapulizia pumzi. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Yule aliyepulizia pumzi, ile pumzi tunaita nafsi. Amina. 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 Hebu sema uumbaji wote unasubiria kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa unapoamua kusimama na Mungu, kila kitu kinapata ufufuo. Kila kitu kinahuishwa kupitia wewe. Miti inahuishwa, ardhi inahuishwa, anga linahuishwa, kila kitu kinahuishwa kupitia wewe. Wewe ukianguka, kila kitu kinaanguka. Fedha inaanguka, kazi inaanguka, baraka inaanguka, utajiri unaanguka, heshima inaanguka, uumbaji na kila kitu kinapotea. Amina. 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 Kupitia mtu mmoja uzima unaingia kwa watu wote. Tuko sawa? Sasa leo natamani na wiwa moyoni kila mtu Mungu amsaidie kusikiliza sana na kuelewa hiki ambacho Roho wa Mungu ametupa kukisikiliza kutoka kwake. Andiko tulilosoma kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza 17 anasema Torati, sheria ilikuja kwa mkono wa Musa. Nani anaamini hiyo? Alafu neema na kweli vimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Haleluya. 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 Siku nyingine Mungu akinipa neema nitakupa hiyo tafsiri. Nitakupa hiyo tafsiri, lakini kwa leo acha niende hapo, alafu tuende kule ambako Mungu ametukusudia leo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, nipite kidogo pale Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 11 ule mstari wa 3, wengi tunafahamu, tunaelewa. Biblia inasema wazi, misingi ikiharibika, msingi ukiharibika, huyo anayeitwa mwenye haki atafanya nini? Bwana asifiwe sana. Ni kweli wewe ni mwenye haki, ni kweli umeokoka, ni kweli unampenda Yesu, ni kweli Mungu amekupa elimu kubwa, amekupa elimu nzuri, unafanya kazi nzuri, una familia nzuri, una vipawa, una karama, Mungu amekuita, ni sawa. Kama msingi wako umeharibika, kama umejengwa kwenye msingi mbovu, hata kama uwe mwenye haki, Biblia inasema hakuna kitu utakachofanya. Kinachomfanikisha mtu ni msingi, amejengwa juu ya nini? Na tunapozungumza msingi, tunazungumza moyo. Amina. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 18, nataka kukuonyesha msingi ambao Yesu alikuwa anausema, ambao tunatakiwa kujenga juu yake. Haleluya. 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 Hebu nisomee mtumishi wa Mungu hiyo, tukimbie twende hapo. Efeso sura ya kwanza mstari wa 18.
Efeso sura ya kwanza mstari wa 18, maandiko yanasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Ndiyo. Macho ya mioyo yetu, macho ya moyo wangu yatiwe nuru. Alafu
mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo,
mjue, jua, tambua, ujue tumaini lako jinsi lilivyo. Twende.
na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Hebu mtu mmoja aseme utajiri. Sema tena kwa nguvu, utajiri wa utukufu wake. Sema tena kwa nguvu, utajiri wa utukufu wake jinsi ulivyo. Unatakiwa ujue, unatakiwa ujue, utambue, uelewe. Ili ujue, ili utambue, ili uelewe huo utajiri wa utukufu wake, ni lazima macho ya moyo yatiwe nuru upate kuona. Kama macho ya moyo wako hayaoni chochote, hata huo utajiri, hata kama upo, hautauona. Tuko sawa watumishi wa Mungu? Tuko sawa watumishi wa Mungu? Huo utajiri ni moyo, tajiri wa utukufu, tumaini, moyo. Makanisa yetu yanatofautiana, yanategemeana sana na moyo wa baba wa hiyo madhabahu. Si kama mnanisikiliza, si kama mnanielewa. Yesu ni yeye yule, lakini kila kanisa, kila madhabahu ukiiendea, utagundua hapa pana tabia tofauti na mahali pengine. Ukienda mahali pengine utagundua pana tabia tofauti na mahali pengine. Wote wanasoma Biblia hiyo hiyo, wote wanajazwa Roho Mtakatifu huyo huyo, wote wanamhubiri Mungu huyo huyo, wote wanabatizwa ubatizo huo huo, lakini kila mahali ukienda utakuta pana tofauti na mahali pengine. Tuko sawa? Kinacholeta tofauti ni moyo wa hiyo madhabahu, moyo wa hiyo madhabahu. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amina. Tuko sawa, tumishi wa Mungu? Sasa huu moyo ndo msingi. Amina, amina. Naamini kanisa hili lina wasomi wengi, lina mainjinia na nini, Nikupe mfano mzuri utakusaidia. Wanaojenga madaraja, mainjinia na wale wanaojenga magorofa na nyumba kubwa, kawaida yao huwa wanaficha, wanazungusha mabati pale mahali wanapochimba msingi, wanapojenga msingi, wanaficha, hawataki watu wengine waone. Ndio maana wanapiga ukuta, wanaweza kuweka fence, wanaweza kufunga maturubai. Amina. Wakishamaliza kujenga msingi wao wanafukia. Wakishafukia, wanapoanza kupandisha hilo jengo ni nini, wanaweza kutoa mabati. Nyinyi mkaanza kuona tu kile kinachonyanyuliwa kwenda juu, kilichojengwa juu ya msingi. Kwa nini huwa wanaficha? Kwa sababu siku zote msingi ni siri. Kuna mtu mmoja ananisikiliza? Siku zote msingi ni nini? Ni siri. Msingi wa mtu kufanikiwa ni siri. Ndio maana mtu atakuonyesha mafanikio, lakini hata kuonyesha amefanikiwaje. Tuko sawa? Ukimwona mtu amekuvuta mpaka anataka kukuonyesha amefanikiwaje, nguvu gani imemfanikisha, anakupa siri ya moyo wake, huyo mtu ujue amekuamini sana na amekupenda sana, na ni Mungu amemwambia akwambie. Lakini kawaida msingi wa kufanikiwa ni siri. Haleluya. Haleluya. Sasa tunapozungumza msingi wa kufanikiwa ni siri, tunazungumza moyo. Hiki kilichoandikwa kwenye Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 ndio msingi wa kufanikiwa. Macho ya moyo yatiwe nini? Nuru. Moyo wako uwe unaona. Amina. Wale waliokuwepo Ijumaa niliwapa ushuhuda wangu kwa ufupi sana. Moyo ukiwa unaona, hautaingia kwenye mambo yasiyofaa. Bwana asifiwe sana. Tunafanya vitu vya ajabu kwenye maisha yetu ni kwa sababu ya kutokuona. Haleluya. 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 Hebu mwambie jirani yako, msingi wa mafanikio ni siri. Sema tena kwa nguvu, msingi wa mafanikio ni siri. Hata wale wanaoenda kupigana vita, jeshi lolote duniani huwa lina siri yake. Ukitaka kujua nguvu ya hilo jeshi, wachokozeni. Hautaamini nguvu walionayo kama ndio hiyo walionayo. Kwa nini? Kuna vitu hawawezi kumuonyesha mtu yoyote, ni siri. Na hapo ndipo palipofichwa ushindi wao. Mpiganaji yoyote ana siri. Haleluya. Hata wale wanaoenda kwa shetani, hata wale wanaotegemea nguvu za giza wana siri. Usione watu wanaendesha magari makubwa hapa mjini, wana siri. Usione watu ni matajiri, kila unayemwona huku duniani ana siri yake aliyoificha. Sema amina. Kuna wengine anaweza kuwa na mume na mke, siri. Ndio maana Biblia inazungumza maneno magumu, inasema usimwamini hata alalaye kifuani kwako. Tuko sawa? Unaniangalia kama unioni, mwambie jirani yako hata alalaye kifuani kwako usimwamini. Kwa sababu ana siri ambayo hawezi kukwambia. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Punga mkono kama unanielewa vizuri. Punga mkono kama unanielewa vizuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya kanisa, nguvu ya madhabahu, nguvu ya washirika inategemea na siri ya moyo wa madhabahu hii. Tuko sawa? Tuko sawa watumishi wa Mungu? Tuko sawa watumishi wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Nitakuonyesha. Sasa basi, kuitwa na Mungu ni jambo jingine. Kuitwa na Mungu ni swala jingine kabisa. Uwe umeitwa kuwa nabii, umeitwa kuwa mtume, umeitwa kuwa mchungaji, umeitwa kuwa mwinjilisti, umeitwa kuwa injinia, umeitwa kuwa daktari, umeitwa kuwa mkulima, umeitwa kuwa mfanyabiashara, vyovyote vile Mungu alivyokuita ni swala lingine kabisa. Lakini la pili, kuona kwenye kile ulichoitiwa, kuona, kuanza kuona utajiri uliofichwa kwenye kile ulichoitiwa, kuanza kuona utukufu uliofichwa kwenye kile ulichoitiwa ni jambo jingine. Tuko sawa watumishi wa Mungu? Tuko sawa watumishi wa Mungu? Ninaweza nikaitwa as a apostle, kama siwezi kuona utajiri uliofichwa kwenye huo wito wangu, huo wito hautafanyika baraka kwangu. Kwa sababu ili wito unibariki au huduma inibariki au kazi inibariki au biashara inibariki au watoto wanibariki, inategemeana na moyo wangu, namna ninavyoona kwenye hicho. Umezaa watoto alafu hauoni chochote, moyo wako hauoni chochote juu ya hao watoto, na kuhakikishia hawatakuwa chochote na hawatakaa wawe baraka kwenye maisha yako. Ili watoto wawe baraka, inategemeana moyo unaona nini. Tuko sawa? Tuko sawa? Nikupe mfano wa kibibilia. Kuna mtu anaitwa Yusufu. Anaanza kuota ndoto akiwa mdogo, wakati huo hasomeki, haeleweki. Anaota ndoto za ajabu ajabu. Anawaambia ndugu zake, anamwambia baba yake, mimi mnayeniona hapa nimeota ndoto, mnaniabudu, mnanisujudia nyinyi wote. Alafu nimeona miganda yenu inaniinamia, inauinamia mganda wangu. Akaota mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na kila alipokuwa anaota alikuwa anasimulia. Siku moja babake akamkemea, akamwambia nyamaza, achana na hayo mambo. Alafu baba akahifadhi lile neno moyoni. Tuko sawa? Yusufu kwenye wito wake katika maisha yake alianza kuona kwamba yeye amekusudiwa kuwa nani. Kwa hata alipokuwa anapita kwenye wakati mgumu, mapito yake hayakuweza kumzuia, kwa sababu mtu anayeona kujaribiwa kwake sio issue. Hutamsikia mtu anayeona akijaribiwa ananung'unika, anakata tamaa. Ukimwona mtu anayekata tamaa kwenye kile anachokipitia, kwenye jaribu analolipitia, kwenye maumivu anayoyapitia, kwenye mateso anayoyapitia, ukimwona mtu ananung'unika na kulaumu, maana yake ni kipofu kwenye moyo wake, haoni. Anayeona anagundua kinachofanya nijaribiwe ni hiki ninachokiona kwenye maisha yangu, ni hiki nilichobeba. Si kama kuna mtu ananisikiliza vizuri, si kama kuna mtu ananielewa. Ndio maana mwanamke yoyote akibeba mimba na akajijua ana mimba, kuna vitu vinabadilika. Anaanza kuona kuna tabia zinazaliwa ambazo hazikuwa za kwake, ambazo zinatengenezwa na kile alichobeba. Mtu mmoja aseme amina kama unanielewa. Kile ulichobeba kwenye maisha yako ndo kinatengeneza tabia, ndo kinatengeneza kuona, ndo kilichobeba heshima, ndicho kilichobeba utukufu, kimebeba baraka ya maisha yako. Kama hauoni Jaribiwa na kitu kidogo utaiacha imani. Na ndio maana Yusufu unamwona kule mwisho anasingiziwa amebaka, anapelekwa mpaka gerezani, afu baadaye kwa neema ya ajabu ile ndoto inakuja kutimia. Kila alichokuwa anaona kinatimia, anakuwa waziri mkuu. Wale ndugu zake kule walikokuwa njaa ikapiga, wakaja kutafuta chakula, wanamkuta ndugu yao. Kama hauoni utawalaani. Hamtaki. Kama huelewi, huoni, na kuhakikishia aliyekutukana, aliyekukataa, aliyekutengenezea maumivu, aliyekutengenezea mateso, aliyekunyanyasa, akija kwenye baraka yako, wakati umeshainuliwa, wakati umeshabarikiwa, wakati una nafasi, akitokea mbele yako ana njaa, hautampa chakula. Tuko sawa? Nimeona kwa macho watoto walionyanyaswa na wale walezi wao, wazazi wao waliowalea, hawakuwalea vizuri, wakanyanyaswa, hawakusomeshwa, waliteswa. Alafu inapofika Mungu amemuinua, amempa nafasi, alafu anatokea yule mtu aliyemnyanyasa mbele yake, unaona kinachotoka ndani. Mtu atamani hata kumwangalia usoni. Bwana asifiwe sana. Muulize jirani yako, hivi unaona kweli kwenye maisha yako? Moyo wako una macho ya kuona? Bwana asifiwe. Kuitwa na Mungu kwenye nafasi yoyote, ni mwalimu, ni mchungaji, ni nani, ni nani, daktari, injinia, fanya biashara, chochote Mungu alichokupa kufanya duniani tunaita wito. Hilo ni jambo jingine, lakini kitakachokuinua sio ile kazi, sio ile biashara, sio ile huduma. Kitakachokubariki na kukuinua ni vile unavyoona kwenye hiyo huduma. Unaona nini? Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako, unaona nini? Moyo wako unaona nini? Amina, amina. Kile unachoona ndo kimebeba baraka yako, ndo kimebeba ushindi wako. Wakati Mungu ameniita kwenye utumishi, mimi asili yangu nilikotoka ni wale maskini duniani. Kama uliwahi kusikia watu maskini duniani, kama uliwahi kukutana nao, basi mimi ndio niko hapa wa kwanza, wengine wote trela. Ukitaka nikuaminishe, nitafute. Nikikusimulia, nikikuonyesha, utasema kweli mchungaji, unachosema ni cha kweli. Nani amewahi kusoma shule hapa kuanzia la kwanza mpaka la sita? Havai kaptula ya shule, hata chupi havai, anafunga mgorole wa namna hii. Ile migorole wanavaa Wamasai ile ya bluu au ile nyeusi, ndio unaendea shule. Yaani shule nzima ya msingi uko peke yako. Shule nzima ya msingi uko peke yako, shule nzima unafunga mgorole. Amen. Kwa nini? Kwa sababu wale wazazi hawakuwa na nafasi hiyo, hata kununua kaptula ya shule hawakuwa na uwezo huo. Mimi nimelelewa na bibi na babu wa miaka 80 mpaka 70, hapo wamekuja kuondoka duniani wakiwa na miaka 90. Amina. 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 Alafu huku nyuma nina wadogo zangu zaidi ya 10 na kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani aliwahi kuishi maeneo yenye funza? Ubarikiwe. Hapo funza sijui nani aliwafundisha. Wanapenda sana kula miguu ya watu maskini.
Bwana asifiwe. Mimi mpaka leo nikikufulia viatu yale makovu ninayo mpaka leo yafunza. Ndio maana wenzako sisi wengine kuvaa tu hivi viatu ni muujiza. Yaani hiki kiatu kuvaa hapo unamuona ni Mungu amefanya. Wakati unatafuta makubwa, wenzako tu kuwa hivi tulivyo. Yaani ni Bwana, ni Bwana. Amina. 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 Kuna mtu ananisikia? Haleluya. Lakini kwenye hayo maisha ya umaskini, ya kuvaa mgolole, ya kuliwa na funza, maisha ya kijijini ya kuchunga ng'ombe, kuna kitu Mungu alikuwa ananipa kuona. Kuna ndoto nilikuwa naiota. Kuna kitu Mungu aliweka kwenye maisha yangu. Alafu Mungu ananiambia kuna siku nitakutoa kwenye mazingira haya. Natokaje sielewi. Amina. Amina. Alafu Mungu anakuja kutimiza huo unabii. Anamuinua mtu sio ndugu yako kabisa. Anakuja kijijini, amekuja tu kufanya shughuli zake za kibiashara. Alafu anafika na kwenye hiyo nyumba anamwambia bibi na babu, huyu kijana naondoka naye, nampeleka shule, hata kama hii amemaliza la saba, mimi nataka kumuendeleza. Mpaka watu wanaulizana, anaenda kumtoa kafara au mtu humjui, anasema nabeba mtoto wako. Huyo mtu akanitoa huko kijijini akanipeleka nchi moja ya jirani Zambia, kwenye mji mmoja unaitwa Kitwe. Nikaanza shule kule la saba, nikafaulu kwenda sekondari. Nimemaliza sekondari nikaenda chuo. Ile ndoto niliyokuwa ninaota wakati navaa mgolole, wakati naliwa na funza, wakati nachunga ng'ombe, wakati nafanya vibarua vya kupalilia mihogo ya watu ili tupate chakula mimi na bibi yangu na babu yangu na wadogo zangu. Ile ndoto haikuzuiliwa na mazingira, haikuzuiliwa na chochote. Siku moja nisiyoidhani Mungu aliitimiza. Lakini inategemea na moyo, unaona nini katika ulimwengu wako wa roho. Sema amen. Sema amen. Punga mkono. Tumeanza huduma hapo Tabata nilipo. Washirika wetu walikuwa ni wale watu wa kawaida. Kwa na washirika 10 wa kawaida. Tukitoa sadaka zetu kwa mwezi mzima ilikuwa ni shilingi 10,000, ikizidi sana 15. Hiyo ni sadaka ya mwezi, maana yake wiki 4. Nataka kukuonyesha moyo ukiwa na macho unaona. Bwana asifiwe. Baba yangu wa imani aliyenilea mimi, nilikuwa napenda sana kutumikia mababa zangu. Kanisani nilikokuwa na sali, niliweka utaratibu mmoja pale mlangoni. Kama baba anatokea mlango huu, kwa nilikuwa nachukua kistuli kama hicho, naweka, nanunua dawa za viatu zile za kupaka viatu kiu na vitambaa vile vitaulo. Kwa hiyo ukiingia watumishi hapa, mimi nakaa hapa. Kwa kabla hujaingia huku unaweka mguu wako hivi kwenye stuli, afu mimi nakufuta viatu, afu nakwambia babangu ubarikiwe sana. Kwa makuhani wote wanaingia hapo kanisani, wazee wa kanisa, wachungaji wote makuhani, nilikuwa nawafuta viatu vyao. Baadaye hiyo huduma yangu ya kufuta viatu nikaona inakuwa kwa bidii. Bwana asifiwe. Nikapata pacha. Kijana mmoja akaona Ni kama anafanya kitu kizuri, naye akaanza kanisani. Kwa hiyo akawa mlango mwingine, akawa anafuta sasa miguu ya washirika, yaani unaweka.